Kiwango kingine. Mwambie mwenzako kiwango kingine. Mwambie. Hata kama mmetoka mahali pamoja, mmekuwa naye mpaka leo, mwangalie tabasamu kidogo, lakini ile ya utakatifu, mwambie kiwango. Niko tayari kwenda kiwango kingine, nitainua mkono na nitasema, Yehova, kama vile neno lako lishindwe na lile ndani yangu. Haleluya. Danieli mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema ya kwamba na sasa Dario ama Darius akaweza kumchagua Danieli na mwenzake kuwa wasimamizi wa wale magavana wengine wakawe juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na walipofanywa kuwa waangalizi, wasimamizi wa wenzao, hawa ni watu ambao walikuwa wametupwa katika tundu la simba. Huyu simba akakataa kumkula. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amewekewa mitego ya kila aina na Mungu akamwokoa nayo yote. Akakataa kula chakula cha mfalme katika Danieli mlango wa kwanza mstari wa 8, na akasema kwamba sitashiriki maagano ambayo siyo ya Mungu wangu wa Israeli. Haleluya. Akakataa kula chakula cha wengine na akasema kwamba sitajinajisi. Akachukuliwa hatua. Wewe ndio unapinga mamlaka yako, wewe ndio unapinga usimamizi wako. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa kimabavu ukaanza kunena, na hivyo ndivyo Wakristo wengi wamenenewa katika dunia ya leo. Hivyo ndivyo wengi wamepewa vitisho katika dunia ya leo, ya kwamba kama hautaenenda vile ninavyotaka mimi, wewe hautakuwa sehemu yangu, hautashiriki baraka za kwangu, wewe umelaaniwa, wewe hauna bahati, wewe hautasonga mbele, wewe utagonjeka, wewe utakufa, wewe utasambaratika. Wakati umefika, Mungu wa Danieli anajidhihirisha na anamtoa katika tundu la simba, na Danieli anatoka katika shimo, anakuja kwenye ardhi, anatembea na madaha akisema, angalieni, Mungu wangu amenitetea. Hata simba ambaye hawezi kukaa na mwanadamu sekunde 5 bila kumwacha hajanikula. Niko salama katika mikono ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfalme anaona hili na anasema kwamba haya mambo yanashangaza, inakaa huyu mpendwa naye Mungu wa Israeli kweli. Wacha sasa tutamjaribu tena, maana tujui kitu gani kitafanyika. Wakati huo Nebukadneza naye alikuwa ashafanywa kala nyasi. Adui hana otherwise. Utawala amekosa mbinu nyingine, akasema hapa itabidi tuingiliane na hawa, tuwapandishe cheo, watu watawale watu kwa niaba yetu, ili tuone ile neema walio nayo ya kipekee. Tutakapowasimamisha katika viwango vingine, tunajua nchi hii hatutalaumika vile tumeanza kulaumika. Na baadaye kitakachofuatia ni nini? Tumuulize yule Mungu wake anayemwabudu ni nani, ili na sisi pia tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliyefikishwa mahali ambapo hata majirani wanajua hakuna kutoka, hakuna kunusurika. Uwepo wa Bwana uko pamoja nawe. Uliyeitwa majina na kutamkiwa maneno ambayo anangoja kuona yakitimia kwa maisha yako, yamesambaratika leo kwa jina la Yesu Kristo. Uliyeweka pingamizi ili tu mambo yako yakiende sawa, yasiende sawa, na hata kuna mtu kitu umemfanyia. Sikiliza, ya Danieli ni afadhali, yako inakuja kubwa. Promotion by force. Unapandishwa cheo kwa lazima, unapelekwa kiwango kingine kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Unapelekwa kiwango kingine kwa lazima. Haleluya. Aliyeshika kazi yako na biashara yako akisema akipata pesa hapa atatumikia huyo Mungu wake, akipata ataelimisha watoto wake, akipata wataishi vizuri, atanunua nguo, atajiendeleza, ndio utaendelea pende asipende, akiamua aende akufe. Bwana Yesu asifiwe. Mitego iliyowekewa inawarudia, mambo yote waliokupangia inawafanyikia wenyewe, na itabidi baadaye wajifanyefanye kana kwamba wanauliza maswali ya kawaida, lakini wakwambie tu tusaidie, tupeleke pale ulipata kusaidika. Jua najua walichokifanya na havikufaulu, so obviously ulifaidika, umesaidika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapelekwa kiwango kingine, anapelekwa kiwango ambacho adui yake anashindwa, na badala ya kuwa adui tena anageuka na kuwa rafiki na anataka msaada kutoka kwako.
Aliye na imani anachukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo na Sila wamefungiwa katika gereza kule Filipi. Minyororo mikubwa mikubwa, mizito mizito katika lango. Hakuna mtu amewahi hepa. Watu waliowekwa walizuiliwa mpaka matakwa ya utawala ulipotimia. Lakini wamesema wacha tuimbe kama wapumbavu wajinga. Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana gerezani. Ainuliwe Bwana Yesu Bwana wa majeshi. Katikati ya kusifu Bwana, minyororo katika kama. Haleluya. Wakasifu Bwana. Sema leo itaeleweka. Ndani yao walishaamini vitu vitatendeka, ila wao kujua itatendeka kwa jinsi gani. Bado walishajua ukombozi wao upo. Ukiwa mtumishi wa Mungu wa kweli, Mkristo wa kweli, lazima hata sasa hivi ndani yako kuna kitu unahisi inaenda kufanyika, lakini hujui ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haingefanyika muujiza ambayo haikuwa imetayarishwa ndani ya mioyo yao. Walijua leo kuna ushindi tunaenda kupokea, ili hatujui inaenda kuchukua mkondo gani. Na ilipodhihirika, askari ambaye alikuwa mkubwa wao aligeuka kwa mdogo wao na akaanza kuomba msamaha. Wacha nikwambie, aliyejiinua kifua mbele yako siku ya leo hana nafasi, atarudi anyenyekea kuomba msamaha. Hatua ambayo unaenda wewe si hatua wa kawaida. Adui atacheza na maisha yako. Hakuja nyenyekea useme, sikujua nifanyalo, sikujua itakukasirisha, sikujua nimekosea, hivi nimekuja, naomba haya yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna yoyote chochote ambacho adui ameshikilia kilicho chako, inaachiliwa kwa jina la Yesu. Aliyeinuliwa anawekwa moto ya kiwango cha juu. Hata kama ni pesa mtu ameshikilia hata kukupatia, itamchoma. Unajua there are spiritual things. Hatuwezi kuwa watumwa na tunamtumikia Mungu ambaye anamtumikisha pia shetani. Hatuwezi fanana na shetani. Kama sisi tunatumikiwa na malaika. Maneno ya mitume, Yohana anapoandika Ufunuo 19 mstari wa 10 nafikiri, malaika amekuja anataka kumpigia magoti Yohana. Yohana na malaika anamwambia, Yohana anataka kumpigia magoti, malaika anamwambia usinipigie, mimi ni mfanyikazi wako tu, nimetumwa nikulinde. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia vile uko special. Angalia wewe vile ulivyo leo, vile umekula mchunga wiki nzima, hebu jiangalie tu vizuri na kikosho. Mpaka unga wa sima imekosekana, ikabidi uchemshe kunde zenyewe uchanganye na kikosho kule. Angalia tu hiyo maisha. Na umeshinda hivyo wiki nzima. Alafu umeona kukopa kwa duka nyingine na unga iko pale na anakwambia unga hakuna kwa gani, anajua tayari hauna pesa ya kulipa. Afadhali auzie mwenye pesa. Alafu vile ulivyo tayari na hiyo nguo yako moja, kila Jumapili ni moja, na kiatu chako moja hujabadilisha. Bwana asifiwe. Vile ulivyo tu ujiangalie, na vile ndani ya nyumba iko vile unavyoiona. Curtain moja pale, ingine imeraruka CS shape, haya ingine ile ya kitambo, ingine. Alafu malaika anakuja na kwambia mimi ni mtumishi wako. Utasikiaje? Utasikia? Utasikia raha? Vile umezeeka mama, vile unaumwa hivyo mpaka unajiona kana kwamba jamani vitakuwaje, alafu malaika wa Mungu anakuja na kwambia mama, nimetuma nikutumikie, anakupigia magoti malaika. Je, wewe ni mkubwa kuliko mimi? Yaani malaika ni wewe ni mkubwa kuliko malaika. And that is how we are. Na hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya. Tumepewa nafasi nyingine ya kipekee katika ufalme wa Bwana ya kwamba tustahili kujidharau, lakini kinachotufanya tukajidharau ni kutogundua sisi ni akina nani. Haleluya. Ikiwa malaika watakupiga magoti watakulinda. Ndio wamenitafuta waniue, hawapati leo wala kesho wala kesho kutwa. Nimelindwa na malaika. Wakijaribu wanapata malaika, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango changu si kiwango cha kuuawa na wachawi, nimepita hapo kitambo. Mikutano uliyopangiwa, kaweka baraza na wakasema huyu ndugu anaendelea sana, hata hii kazi yake tunashika tunaikamata kidogo, wacha hii pesa tu, mambo ya pesa tuipeleke hivi, ufanye kazi usilipwe. Wakati mwingine hiyo kazi nayo ipotee kabisa mpaka muhuri kana kwamba hamna Mungu. Biashara yako ni kama watu wanapita ni kama vitu vimeoza na havijaoza. Wanaangalia jirani ambayo imebaki rojo rojo ndio za kununuliwa. Mitomato yako ambayo inang'ara ni kama haionekani. Hata Hata ukirudisha bei chini mpaka useme tomato moja shilingi 5 na ni kubwa kubwa, uende hasara angalau tu ionekane hata wewe pia vitu vyako vinapungua. Maana watu wengine wakipita kila siku wanaona tu ni 4 hapo umepanga 4 kwenda hivi, huku imepangwa 10. Sasa ile mistari ndio umepanga haijatoka hata moja, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tomato inaiva sana, ya pili, ya tatu, angalau tena umwambie tu njoo tu hata nikuwekee 2 shilingi 10, naye bado anaona ni kama anaona tu mambo mengine, napita na chupa zile ambazo rojo rojo hata ni 2 shilingi 20. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema mimi sio mtu wa biashara yako kufilisika. Nimesimamiwa na malaika. Ninabadilisha sura ya biashara yangu na inageuka kuanzia leo inachukua sura nyingine, maana malaika wameilinda. Haleluya. Unapojua umelindwa na malaika na uko salama na kila kitu itafanyika katika mapenzi ya Mungu, hauna sababu ya kuogopa na kuwa na wasiwasi. Chukua ujasiri siku ya leo, amuru vile maisha yako yawe, utainuliwa kwa viwango vyote. Afya itainuliwa, yako magonjwa yanapona leo, hayakurudii tena. Iko hali ya umaskini inaondoka leo, iko mawazo chafu yanakuacha leo, iko fitina ya kuzimu inaondoka leo, madharau ya ulimwengu inaondoka leo, nyumba yako inakutii leo, na atakayeenda kinyume na hayo maagizo atakipokea, maana Mungu wa Israeli amenena. We must control the world. Lazima tumiliki ulimwengu. Lazima tuongoze sisi wenyewe, hatutaongozwa na wasiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama usikilize katika nyumba yenu, katika familia yenu, siku ya leo Mungu akupatie usemi yenye ukitamka wengine wananyamaza. Nilipokuja hapa, yuko mchungaji mmoja aliniambia wazi kabisa, sio kuficha. Aliniambia kanisa haitaendelea hapa, huwezi endelea. Wachawi wao wanakuja hapo kwa mwembe hapo, wanaketi wakiangalia ndani, wanatafuna bangi zao, nini zao hapo na wote, havitaendelea. Niliambiwa wazi kabisa mara tatu. Mpaka siku nafungua kanisa hapa, nafungua, lakini niko na hiyo nayo nimeweka hapo, nataka niwaone. Mungu akanipatia mstari, akaniambia nilikuchagua ukiwa tumboni au kujua, wacha watu wakuone hivyo, hujajibandika. Kama mimi ndo nimekuita, hakuna mchawi atakileta hapa, hata wakiwa kwa gate pale watakutisha. Sikiliza, tuliamua na mama siku moja, hata kama ni barabarani tutaenda, mradi tu tutii sauti ya Mungu. Tunasema kilicho katika maandiko. Mungu anasema kwamba hakukufanya kuwa mkia bali alikufanya kuwa kichwa. Sio neno lililokosa nguvu, ni neno linalotimia, lina nguvu, na hata saa hii itatimia, na hata kesho itatimia, na hata mwaka ujao itatimia. Ninakubariki na wewe leo uwe kichwa, utawale maeneo yako. Kama ni ya kiroho utawale, kama ni ndoa utawale, kama ni biashara utawale, kama ni huduma utawale. Because that is what God created you to be. Hata kama ni kazini, tawala, upewe promotion, kazi yako ipendeze mpaka waone wivu. Aliyeona sura mbovu aone mfalme leo, hata kama ni mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesema umeachwa, aliyeona umefiliwa akafikiria umekwama, leo ni kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hakuna kuoa wala hakuna mke wala mume. Mtu asikudanganye leo eti Lorini mtakuwa mnacheka na ladies kwa nyumba eti nini mandugu, alafu nasema ndugu yangu nije, hakuna. Kule ni roho, maroho, ni spirits, spiritual bodies. Hakuna gender. Hakuna gender based violence mbinguni, eti dhuluma za jinsia hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna usalama wa wote, safety for all. Natangaza safety for all even in on earth. Safety for you, safety for your life. Usalama kwako wewe mwenyewe uliyeketi pale. Usalama kwako. Hallelujah. Ecclesiastes chapter 5, Mhubiri mlango wa 5. Kianzia hapo mstari wa 8 ukiteremka ukienda 13,
Ujapokuwa unaona maskini kuonewa na hukumu na haki kuondolewa kwa jeuri katika jimbo. Usilistaajabie jambo hilo, kwa sababu aliye juu kuliko walio juu huangalia.
Very good. Sema amen. Unapoona vile umefinyiliwa, unapoona vile unagandamizwa, unapoona vile umepangiwa, usistaajabu, usitilie shaka. Kwa sababu gani? Wakati mtu anapokutendea hivyo, anajiona yuko juu, lakini tunakumbushwa kwamba yuko mwingine aliye juu ya huyo ambaye anajiona juu yake, anaiangalia na anaposhuka kuibadilisha, anaibadilisha mambo ghafla kama upepo, na hata leo anabadilisha, na anapobadilisha haitakuwa hivyo tena, ndiyo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
13 inasemaje na 14, alafu uachie hapo.
Kuna na balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana hamna kitu mkononi mwake.
14.
14. Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana hamna kitu mkononi mwake.
Amen. Huyo ni nani? Adui aliyezuia vitu vyako, aliyekusanya kusanya hata zisizokuwa zake. Mhubiri anaongea anaposema ya kwamba kuna majanga ameona katika ulimwengu huu. Ukitangulia hapo mbele, kuna mahali anasema kwamba masikini wanatembea na magari, watoto wao wananufaika sana. Amine, matajiri pole. Matajiri wanatembea na magari na mafarasi na vitu, wanajikweza maisha ya juu sana, lakini hao wateule wa Mungu wamefanywa kuwa masikini. Ni jambo ambalo limemshangaza sana mhubiri kwamba wanaostahili kuishi maisha mazuri ndio wamegeuzwa wanaishi maisha ya chini. Waliojua Kristo ambao wanatakana waishi maisha mazuri ndio wamebaki wanalalamika, wanatafuta kazi hata kwa watu wengine ambao sitasema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hili ni jambo ambalo halistahili kuwepo. Sisi ni uzao wa haki, uzao teule, watu waliobarikiwa. Biblia inasema kwamba hata Lawi mwenyewe ambaye alikuwa ni mwabuduo, naye alibarikiwa kwa sababu alitoka katika kiuno cha Abrahamu na Abrahamu alibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Yesu Kristo amebeba baraka zetu, hatustahili kuteseka. Liko baa ambalo linafanyika chini ya jua, ambalo limegeuza mkondo wa mambo. Walioteule, waliosimama vizuri, wamegeuziwa, wamepokonywa haki yao. Lakini kuna kitu lazima kieleweke siku ya leo. Yuko aliye juu kuliko hawa wote, na lazima achukue nafasi yake. Usitishiwe na jambo lolote. Bwana anamwambia Samueli, kusoma mlango wa 16, andika, utasoma tu mstari wa 11 hadi 13. Anamtuma wa nyumba ya Jesse, namwambia wewe nenda tu mwage mafuta wewe kijana. Haleluya. Vijana wa Jesse ni kama 12, wakubwa wakubwa. Mrefu anaambiwa sio huyo, mwingine sio huyo, mwingine sio huyo, lakini anaambiwa kwamba ndiye huyo, aenda ukampake mafuta. Kijana kadogo kametoka malishoni. That is the one. Sio yule ambaye anatakikana awe amepakwa mafuta. Katika masuala ya ufalme ya kiungu ambaye ni mapenzi ya Mungu mwenyewe, huwa kuna protocol inafuatwa. Ni sauti ya Bwana inafuatwa kama vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapa wamezuiliwa kwa sababu ya protocol, yani mpangilio fulani, utaratibu fulani ambao lazima ifuatwe. Unataka vitu vyako kwa jirani yako, alafu naambiwa lazima upitie kwa mzee wa nyumba kumi. Mzee wa nyumba kumi anakuambia Ile dini ya mzee wa mtaa. Mzee wa mtaa pia anakuambia lazima tuende kwa assistant chief. Assistant chief pia anakuambia lazima mje sasa na muende kwa chief mwenyewe. Chief mwenyewe mkifika kule nakwambia hii kesi hata inataka utafute wakili muende mahakamani. Sasa unashangaa huu msaada wangu nitaupata wapi? Lakini Mungu akinena ya kwamba hii ni siku ya leo lazima upate haki yako, hata kutuma hivi na hivi na hivi, atasema pokea kwa jina la Yesu Kristo, ni haki yako. That is what we have come to break today. Tunavunja cycle ya maisha yako ambayo imefanya umesalia mahali pamoja, umestagnate. Wewe umekaa pale, kama ni mshahara ni pale pale, kama ni kazi yako unaifanya kiwango ni kile kile, kama ni vitu unaviuza stock ukiongeza ni mpaka utafute deni kwingine, utoe wapi ndio uchukue, ndio uuze ulipe deni. Maisha ya umasikini tunaharibu leo kwa jina la Yesu Kristo. There is no protocol. Lazima mtu aende stock yake akuje auze amalize, aende achukue nyingi zaidi akuje auze amalize, aende nyingi zaidi afungue store na uheshimiwe. Na kazi ya kuitwaitwa kibarua kila mahali unaitwaitwa, njoo mahali fulani, njoo mahali fulani, njoo mahali fulani, njoo mahali fulani. Wewe ni ndege wa kimataifa. Haleluya. Tunakunenea leo, unaenda kustation mahali pamoja, utafungua kitu chako, kaji ofisi kako, kaduka kako, kama wakikutaka wanakuja pale. Umeajiri na secretary hapo ndiye anafanya booking appointments. Anakwambia jamaa, ukitaka kumuona ngoja masaa fulani tumpigie simu. Receive the favor in Jesus name. Hatutaacha vitu vinaenda hivi vinaenda hivi. No, nothing. Fedha na dhahabu ni zake Bwana. Hagai 2:8. Kwa nini tusipate? Tunazinyakua, tunazidai, tunazimiliki, apende asipende. Chochote unachoshika kwa mikono yako iwe yako. Iwe yako. As long as umefanya bidii na uko na imani ya kwamba vile ninavyotamani ndivyo vitakavyokuwa, unasimama vizuri katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Endeleeni mkasimame vizuri katika nafasi yenu. Msiangalie vitisho vilivyo mbele, vitisho vimeshindwa na Kristo Yesu. Yeye analeta utukufu mwingine, analeta mwamko mwingine. Watu wanainuliwa, watu wanafunguliwa, wanafungua macho. Hamtajibizana na wajinga, hamtajibizana na wapumbavu. Utashika nafasi yako na utaenenda. Anamwambia Yehoshafat katika Mambo ya Nyakati 2:20, ya pili 20, mlango 20, anamwambia hautapigana hivi vita, usivipige, simameni tu katika nafasi zenu, mimi nitawapigania. And that is the message. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakuinua, hautapigana vita kama wewe. Maneno yote utanyamaza, utamwacha akunenee, na anaponena sio mpaka usikie sauti, utaona ishara pia, utaona ishara. Utajua hapa liko jambo linatendeka hapa, hata kama siwaongei, wanaumia hapa. Hapa wanaumia leo, wanaumia. Wamefikisha mbali, lakini hapa mahali imefika si wanaumia. Wakitoka nje kusikia sauti yako, game over. Kitu wamenielewa. Thank you Lord. Daudi anataka kumalizwa na jitu. Ametoka vitani na ameshinda. Jitu likamkabili njiani, mwambie utaniona siku ile. Usifikirie impact, ule mguso ambao wewe unaleta katika ufalme, katika anga za kiroho ni kidogo. Unaviharibu. Hasa ukisimama breakthrough vizuri, huwa unaviharibu, unavivunja. Bwana Yesu asifiwe. Na hawafurahi, hawatafurahia hiyo. Lazima watafute mbinu za kukuandaa. Utatumaniwa kingine ambacho hujui kinaitwaje. Hata mimi nimetumwa niende niseme hivi, niulize hivi na hivi, niulize hivi na hivi. Wao wenyewe hawaji, niulize hivi na hivi. Waambie umeuliza, mwambie waje mwenyewe itawajibu. Kwa sababu wafike hapa ndio watakuwa wameisha. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akatetewa na kakijana kadogo ambaye alikuwa katika jeshi. Alikuwa amesema kwamba mfalme hataangamia, niko hapa. Hili jitu likileta shida zake, nami niko hapa. Haleluya.
Wako yuko hai, atakutetea hata siku ya leo, atakutetea katika hali yote. Usiwe na wasiwasi, usiangalie ukubwa wa shida ukaona umeisha, hata ukasema Mungu wangu umeisha. No, mwambie Mungu kadri inavyoongezeka ndio neema yako nayo inaongezeka, na utanisaidia nitastahimili, na mwishowe mimi ndiye mshindi kwa jina la Yesu. Shida ndogo ni kazi ngumu kuimaliza. Shida ndogo kanaweza jipeleka hivi, kakageuka, kakapeti, huwezi ukakashika vizuri. Nyama ndogo huwezi ukakata vizuri. Kanyama kadogo utajikata mwenyewe. Basi kipande kikubwa cha nyama hata unafunga macho kwa. Kwa nini Mungu akaruhusu wale wa Misri na jeshi la Farao wakaingia wote kwanza katika bahari ya Shamu, hawajavuka bahari yanaachilia maji yana kumaliza watu wengi ni rahisi kuliko kumaliza mtu mmoja. Adui zako ni wengi na hutajua hesabu yao. Kwa neema na ushindi tokayo kule juu mbinguni, vile walivyoungana kwa wingi ndivyo wamalizwe kwa wingi kupitia maneno ya kinywa chako. Let God swallow them. Alafu simame pale useme, kati ya wale na mimi walikuwa wanasema hivi, sasa leo ikoje? Mungu ageuze mambo katika nyumba yako. Na wacha atakayekupinga sahihi katika familia hii leo, atakayekupinga aende na kauli yako, vitu vyake vyote vitaenda hivyo. Utaona tayari ako na stress, huyo hana amani. Tunatuma roho katika kambi lao iwakoseshe amani, spirit of confusion, kama ile ambayo Mungu alituma ndani ya Sauli alipokataa kutii. Wacha spirit of confusion, wakorogeke, wachanganyikane mpaka wenyewe wakosane wenyewe kwa wenyewe, walete kesi tena kwako. It will happen, lazima itimie. Ianze kutimia ili inapoingia. Walete mashtaka kwako waliokutenga, ndio wengine waje waripoti kwako. Utasikia wanaokoka tu wanasema, unajua tu walikuwa wamefanya hivi, sasa sijui mimi hata siwaelewi. Mwambie, hey. So mlikuwa mnapanga pamoja, leo imeumana eh? Sawa. Sisi ni wajinga wote, nawahurumia. Wacha niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetenda kama vile nilivyoomba. Asante, nimeomba. Anashangaa huyu anaomba nini? Oh, ni wewe ulikuwa umefanya haya. Katika jina la Yesu. Amen. Nyamaza wewe zako, umebeba ushindi. Sema, Bwana Yesu, umenena nami. Neno lako haliendi bure, litafanya kazi katika maisha yako. Siku ya leo ifanye kazi ndani yangu kama vile upendavyo, katika jina la Yesu. Amen.